Mtu ambaye hamuelewani naye ndiye mtu ambaye anakufuatilia sana kuliko mtu ambaye unaelewana naye. Alafu anakufuatilia akitaka kujua umepatwa na mabaya au umepatwa na mazuri. Wana wa Israeli walivyoondoka Misri, Farao aliendelea kuwafuatilia wana wa Israeli. Na alipofuatilia haikuwa kwa uzuri, alikuwa akiwafuatilia kwa mabaya. Na alipowakuta bahari ipo mbele yao, alifurahi sana. Lakini mwishowe aliangamia yeye. Kwa hivyo watu ambao huelewani nao ndio watu ambao wanakufuatilia sana, na wanakufuatilia wakihitaji mabaya ya kupate. Sasa umekuwa mtu gani ambaye unafuatilia fuatilia maisha ya watu wengine? Wana wa Israeli hawana habari na wewe, lakini wewe kama Farao unafuatilia fuatilia. Umekuwa mtu ambaye unafungua akaunti feki ili kwamba kufuatilia maisha ya watu wengine. Na hata hao ambao wana view status zako WhatsApp, sio kwamba wote wanakupenda. Wengine wanafuatilia status zako ili waone tu kitereza kidogo, wafurahi, wapate neno la kukustaki. Hata Yesu kuna watu walimfuata, walikuwa wakimfuatilia si kwa uzuri, walikuwa wakimfuatilia wapate neno la kumshitaki, wakimfuatilia Yesu akosee kidogo. Na hao watu wanakufuatilia katika maisha yako, na ninakuhakikishia kwa jina la Yesu watashindwa. Kama Farao alishindwa, na wenyewe watashindwa kwa jina la Yesu. Umekuwa mtu gani wewe kufuatilia maisha ya watu wengine? Unafungua account fake ili kwamba ufuatilie maisha ya watu wengine. Mtu ambaye huelewani naye ndiye mtu wa kwanza anayefuatilia maisha yako. Asante.